Wangapi wako nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Wangapi wamekuja na vigelegele vyao na miguu yao na mikono yao asubuhi ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wanaasafu, kwa maana kazi yao ni njema sana. Kama umejua umetoka nyumbani umekuja hapa kupokea, yamkini shetani ameamsha vita ambayo haitawezekana, lakini tumemshinda. Kwa hiyo simama kwa miguu yako, mshangilie Bwana Yesu, kwa maana umefika sehemu sahihi na kwa Mungu sahihi. Basi wanaasafu, nawashukuru sana mchana wa leo na muda huu, imewapendeza, mmemtukuza Mungu kwa jinsi yenu, mtalipwa msipozimia moyo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, saluti majeshi. Amen. Na Bwana ndio jina lake. Amen. Nyumba hii haikosi wageni. Amen. Basi mgeni uliokuja siku ya leo ni siku ambayo inampendeza Mungu sana, kwa maana alikuja mwanamke duniani ili kuikomboa dunia. Ukombozi wa dunia hii uko na mimi na wewe na wale, kwa maana iko jambo mchana wa leo ndani ya nyumba ya Bwana. Hujakuja sehemu ambayo ni kwa mganga wala kwa nabii wa uongo, umekuja kwa Mungu wa kweli. Simama kitambaa chako mchana wa leo, kwa maana Bwana anasema ulituma neno, nalo neno huwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Yuko mtu aliyotuma ndani ya nyumba ya Bwana mchana wa leo. Yamkini umjui unamjua, haijalishi. Iko sababu ya wewe kuja mahali hapa mchana wa leo. Yako matatizo ambayo Mungu amekuletea mchana wa leo, unakwenda kufunguliwa mchana wa leo. Yamini kubwa ipo Mungu ambaye Mungu sahihi na wakati sahihi. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Nikiliamsha dudu alijegi kwa jinsi hiyo. Tukiwa kule nje kwenye shangwe na vigelegele, tunapiga vigelegele sana. Tumeshikwa nini wana wa Mungu? Sioni vibe. Sioni kama mmekuja nyumbani mwa Bwana. Wangapi wamekuja kupokea jambo jipya nyumbani mwa Bwana? Piga vigelegele kwa Bwana Yesu, kwa maana tumemwangusha mtesi. Amen. Yule aliyokufunga na kule na kule leo ameanguka. Sasa kama ameanguka kwenye nyumba, kuna jambo na kwenda kupokea jipya ambalo kinywa cha Bwana kimenena hilo. Yupo aliyotumwa kwa ajili ya hilo, ambaye ni mama yetu Rebecca Eric Show, Dr. Eric Show. Mama usiamke. Mama usiamke, hata nipoteze muda. Hainiridhishi. Haitoshi. Wewe ndio mleta, wewe ndio ulomleta Yesu duniani huko hivyo kweli. Mbona tukiwa kule inakuwaje? Kina mama wapo kweli hapa? Kina mama mko wapi? Kina dada mko wapi? Tungekuwa tunagawa pesa ungeshangilia hivyo. Yaani Bwana ulituma neno. Neno ni pesa, neno ni uzima, neno ni uhai, neno ni majumba, neno. Na watumwi wote, anatumwa mmoja kati ya kundi. Amen. Liko neno leo unakwenda kuanza mtaji na unafanikiwa. Sasa kwa jinsi hii hapana, hata SGR haipiti. Kama nataka nimlete muhusika ambaye anakuja kupa gari, pesa, nyumba, naomba muongeze speed ya SGR 4 5. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yes, yes, yes. Kidogo, kidogo, kidogo. Basi wanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kama umekuja na stress tupa nje. Umekuja na habari ya vikoba tupa nje. Umekuja na habari ya madeni tupa nje. Lipo jibu kwenye kinywa cha Bwana mchana wa leo. Mama, karibu. Yesu, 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 Yesu. Amen.
Majeshi, majeshi ya majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Pigia Yesu makofi ya juu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ongeza makofi. Haleluya. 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 Wanawake. Wanawake. Nikisema wanaume unasema ni jeshi la vita. Wanaume! Wanaume! Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mshike jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Mwambie leo utamuona Bwana. Nikuletee salamu nyingi sana kutoka kwa baba yetu kipenzi Askofu na Dr. Eric Shoo, anakusalimia sana na utamuona muda si mrefu. Pigie Bwana Yesu makofi. Basi ninaomba niombe kwa ajili ya kuanza kujifunza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya muda huu ambao Mungu umefanya. Ninakushukuru kwa ajili ya wababa, wamama, wanawake, mabinti, vijana, watoto, kila mmoja ambaye leo yuko kwenye nyumba yako. Ninakushukuru, hakika utakuwepo kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kurudisha, kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kuleta furaha. Mungu, ninakushukuru sana. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Kwa majina ninaitwa Rebecca Eric Shoo, ni mama askofu wa mahali hapa. Mungu amenipa neema ya kusimama leo. Ninamshukuru baba yangu Dr. Eric Shoo, maana pia ndio ameniruhusu niweko mahali hapa na kusimama. Ninaushukuru sana uongozi wa kina mama pia Dodoma, maana na wenyewe pia wameniamini ya kwamba nisimame. Basi chukua Biblia yako, shika jirani yako mkono, mwambie karibu. Ni mwambie uwe tu na amani. Mbona haumwambii? Mwambie uko mahara sahihi. Mthibitishie ya kwamba hajakosea njia, yuko mahara sahihi. Somo langu linaitwa mashimo ya kichawi. Majeshi, majeshi. Somo langu linaitwa mashimo ya kichawi. Mwambie jirani yako mashimo ya kichawi. Hujamwambia. Mwambie jirani yako mashimo ya kichawi. Kuna watu wengi wanaanza kusema tu, najua mioyoni mwao kwamba kwa nini mama anaongea kwa habari ya mashimo ya kichawi. Ninaongea kwa habari ya mashimo ya kichawi kwa sababu uchawi upo. Biblia inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Uchawi uko kwenye Biblia, na ndio maana tunauongea kwa sababu wachawi wapo, wachawi wanaloga, wachawi wanatesa, wachawi wanahangaisha, na ndio maana Ufufuo na Uzima tumeitwa kwa ajili ya kuwapiga na kuhakikisha hawamtesi mtu yeyote. Majeshi, majeshi.
Labda nataka tu nikuhakikishie kitu kwamba wachawi wapo na Biblia inathibitisha. Naomba unisikilize kwa makini, asiwepo mtu wa kusinzia. Jirani yako akisinzia, tikise, mwambie amka. Kwenye Biblia neno wachawi limeandikwa mara 20 kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo ni neno wachawi limeandikwa mara 20. Lakini neno uchawi limeandikwa mara 14 kwenye Biblia. Nataka nikuthibitishie tu kwamba upo. Lakini mchawi limeandikwa mara 8. Neno kuloga limeandikwa mara 2 na neno kupiga ramli limeandikwa mara 4. Majeshi, majeshi. Lakini neno kubashiri limeandikwa mara 3 kwenye Biblia na neno kutazama bao limeandikwa mara 1. Tunakubaliana? Lakini neno shetani kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo limeandikwa mara 51. Neno ibilisi limeandikwa mara 29 Biblia yote. Neno pepo limeandikwa mara 142. Jumla ya mambo haya yote yanaashiria nini? Uchawi. Majeshi, majeshi. Sijui kama unanielewa. Jumla ya mambo haya yote yanaashiria nini? Uchawi. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla hatujaenda kupiga mashimo ya kichawi, nataka tujifunze kwanza ya kwamba mtu ni nani na anayechukuliwa kupelekwa kwenye mashimo ni nani na wanamchukuaje na sisi tunaweza kumrudishaje. Kabla sijaendelea, tuangalie kwanza mtu ni nani. Biblia inasema katika Luka, fungua pamoja na mimi, Luka 16 na mstari wa 19. Luka 16 na mstari wa 19. Lengo langu nataka tuangalie kwanza mtu ni nani, halafu tuone anayechukuliwa ni nani na wanamchukuaje na wanampeleka wapi na inakuwaje, na sisi tuna uwezo wa kumrudisha kama atakuwa amechukuliwa. Majeshi, majeshi. Somo langu linaitwa mashimo ya kichawi. Neno la Mungu linasema Luka 16 na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, nafikiri tumefika wote, si ndio? Nataka tufike wote. Tukishafika wote ndio tutaanza kusoma. Nataka tusome wote. Kama hauna Biblia sogea kwa mwenzako. 1, 2, 3, tusome kwa pamoja. Ndio maana nimekaa kimya nisikie. 1, 2, 3. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote. Kwa nini? Kwa anasa. Palikuwa na mtu mmoja, lakini huyo mtu alikuwa ni tajiri. Alikuwa anakula chakula kwa anasa na alikuwa anavaa nguo za rangi ya nini? Ya zambarau. Kwa nini huyu tajiri alikuwa anavaa nguo ya zambarau? Katika Biblia zamani, mtu akiwa tajiri, mavazi ya watu matajiri walikuwaga wanavaa nguo za zambarau. Ukimwona mtu zamani amevaa nguo ya zambarau, huyo anaitwa tajiri. Na huyu ninahisi alikuwa ni tajiri kweli kweli, mpaka Biblia imemuongelea huyu alikuwa ni tajiri. Hebu tusonge mbele, twende mstari ule wa 20. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Na maskini mmoja Jina lake nani? Huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Tumepata watu wangapi? Wawili. Tumemwona tajiri, lakini tumemwona na nani? Na maskini. Huyu maskini Biblia inasema alikuwa anakaa kwenye mlango wa tajiri. Huyu tajiri nahisi alikuwa na majumba ya kifahari, alikuwa na magari, alikuwa na wake, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu. Lakini maskini alikuwa anaenda kwenye mlango wa tajiri, anakaa kwenye mlango. Huku kwenye mlango alikuwa anafanya nini? Tusome mstari wa 21. 1, 2, 3. Naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Huyo alikuwa ni nani? Maskini. Kumbe tena alikuwa na vidonda. Hebu basi naona nataka uangalie picha. Maskini alikuwa na vidonda. Alikuwa anaenda kwenye mlango wa tajiri, anakaa kwenye mlango. Lengo lake ni kwamba apate chakula. Lengo lake ni kwamba apate makombo. Yule tajiri alikuwa anakula vizuri, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa na familia nzuri, lakini yule maskini alikuwa na vidonda, na yule tajiri alikuwa na mbwa. Wale mbwa wa tajiri na wenyewe walikuwa ni matajiri kwa maskini. Walikuwa ni matajiri kwa maskini kwa sababu gani? Walikuwa na uwezo wa kulamba vidonda vya maskini. Mpaka mbwa wanaonekana ni matajiri kwa yule maskini. Kwa hiyo wale mbwa walilamba vidonda, na baada ya kulamba vile vidonda, yule maskini alikula makombo. Majeshi, majeshi. Tumeona watu wangapi? Nataka tu nikuonyeshe kwamba mtu ni nani, halafu twende tukaombe. Twende kwa pamoja mstari unaofuatia. Ni mstari wa ngapi? Ni mstari wa ngapi? Ni mstari wa ngapi? 1, 2, naenda taratibu ili unielewe. 1, 2, 3, tusome. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa aka. Turudie, hamjanielewa. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akafanyeje? Akazikwa. Nataka niulize swali. Huyu maskini amekufa, lakini Biblia inasema alichukuliwa na nani? Na malaika. Aliyekufa ni nani? Huku duniani tuna msiba, huku duniani tunazika, huku duniani tunaomboleza, huku duniani tunakula ubwabwa wa msibani kama tunavyokula. Lakini Biblia inasema akafa akachukuliwa na nani? Na malaika. Amechukuliwa. Asante pastor. Akafanyeje? Akachukuliwa. Sasa huyu ni nani aliyechukuliwa? Na huyu aliyekufa ni nani? Majeshi, majeshi. Nataka ujue ya kwamba mtu ni nani, kisha twende tukaombe. Majeshi, majeshi. Huyu aliyekufa ni nani? Na huyu aliyechukuliwa ni nani? Naomba akachukuliwa. Alipochukuliwa, Biblia inasema alipelekwa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Amechukuliwa, lakini huku tunamzika. Anaposema alichukuliwa, ina maana yule ni mtu. Aliyechukuliwa alikuwa ni mtu, na aliyezikwa alikuwa ni mtu. Mliyekuwa mnamlia ubwabwa. Hapa Tunajifunza nini? Hapo ulipokaa mko watu wangapi? Wawili. Aliyezikwa na aliyechukuliwa. Aliyezikwa ni nani? Aliyezikwa ni mtu. Aliyechukuliwa ni mtu. Kwa sababu aliyekufa ni mtu. Aliyekufa alikuwa na mdomo, aliyekufa alikuwa na uso, aliyekufa alikuwa na masikio, aliyekufa alikuwa na miguu, aliyekufa alikuwa na viungo vyote. Na aliyechukuliwa vile vile alikuwa ameenda kule, lakini ana kichwa, ana miguu, ana mikono, ana kila kitu. Sasa huyu ni nani? Kwa nini mnalia? Kwa nini mkizika mnalia? Mnaanza kusema ametutoka, mnaanza kusema ndugu yetu tulimpenda sana, ameondoka. Unalia nini? Na Biblia inasema yuko kwenye kifua cha Ibrahimu, amechukuliwa na malaika. Majeshi, majeshi. Hebu tusonge mbele kwanza kidogo. Tusonge mbele kwanza kidogo. Turudie mstari wa 22. 1, 2, 3. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Mstari wa 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Kumbe tuna malaika wa aina hizi, tuna malaika wa aina mbili. Tuna malaika watakatifu na tuna malaika wa ovu. Mtu anapokuwa anakufa, anakuja kuchukuliwa aidha na malaika watakatifu au na malaika wa chafu. Malaika watakatifu wanapokuja, wanakuchukua, wanakupeleka kwenye kifua cha Ibrahimu. Katika Biblia zamani, kwenye Agano la Kale, kuna Ibrahimu, kuna Isaka na kuna Yakobo. Ibrahimu inamwongelea kama Mungu Baba, na Isaka inamwongelea kama Mungu Mwana, na Yakobo inamwongelea kama Roho Mtakatifu. Kwa namna nyingine, huyu tajiri alikwenda kwenye kifua cha Mungu Baba. Piga kelele, piga kelele za shangwe. Lakini alinyofolewa na malaika. Alichukuliwa na nani? Na malaika. Alichukuliwa na nani? Na malaika. Sasa huyu aliyechukuliwa na malaika ni nani? Aliyechukuliwa na malaika ni nani? Na aliyekufa ni nani? Hebu muulize jirani yako, mwambie eti aliyekufa ni nani na aliyechukuliwa na malaika. Muulize jirani yako akupe jibu. Naomba umuulize. Muulize. Aliyekufa ni yule aliyetoka katika nchi. Majeshi, majeshi. Aliyekufa ni yule aliyetoka katika nchi, ambaye ni wa udongo. Biblia inasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Lakini aliyechukuliwa, aliyenyofolewa na malaika ni yule aliyetoka wapi? Mbinguni. Pigia kelele makofi ya shangwe. Wewe sio huyo uliyevaa miwani. Wewe sio yule uliyejipamba. Wewe sio yule uliyeweka lipstiki. Wewe sio yule uliyevaa wigi. Sio. Bali wewe ni yule aliyetoka mbinguni. Majeshi, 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 majeshi. Mtu anatokaje mbinguni sasa? Dongo huwa tunajifunza. Mimi ni udongo, na huu udongo huwa unatengenezwa kati ya baba na Mama. Biblia inasema mwanaume anatoa mbegu, lakini mwanamke anatoa yai. Lile likikutana pamoja, ndio hapo anatengenezwa hili ganda, unatengenezwa mwili. Ni udongo kabisa, lakini leo unajiona mzuri, unajiona unafaa kwa sababu tu ulipuliziwa pumzi na Bwana Yesu, lakini wewe ni udongo, na kwenye udongo utarudi. Majeshi, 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 majeshi. Sasa yule mtu akitengenezwa, anapokuwa ametengenezwa na ule mwili ukawekwa kwenye tumbo la mwanamke. Sasa Mungu anamchukua yule wa kutoka mbinguni, anamuingiza kwenye lile ganda, anamuingiza kwenye ule mwili. Majeshi, majeshi, anaingizwa. Kwa hiyo yule anayekuja kuzaliwa anakuwa aliyetoka mbinguni, kwa sababu aliyetoka mbinguni ndio anayekuwa anatoa uweza katika huu mwili wa nyama. Majeshi, majeshi. Na mtu anapokuwa anaingizwa kwenye tumbo kutoka mbinguni, anakuwa amesheheni. Mungu anakuwa amempa kibali fulani. Kila mtu ana kitu chake ambacho alitoka nacho mbinguni. Mwingine alipewa macho ya kuona, mwingine alitoka na masikio ya kusikia, mwingine alikuwa na miguu ya baraka, mwingine tumbo lake la uzazi ni tumbo la baraka, mwingine alitoka mbinguni akiwa amepangiwa kuwa mkurugenzi, mwingine alitoka mbinguni akiwa amepangiwa kuwa mbunge, mwingine alitoka mbinguni akiwa amepangiwa kuwa waziri. Lakini wachawi wakaiona nyota yako, kwa sababu wewe ulikuwa na nyota kali, wewe ulikuwa na nyota kali. Yale mashetani, yale wale wachawi walipoichungulia nyota yako wakaiona, walipoiona wakakuchukua. Ndio hapo ulipoanza kuchukuliwa. Kuna watu wako hapa, wengine hawapo. Kuna watu wako hapa, wengine wako mashimoni, wengine walichukuliwa toka alipowekwa tumboni. Na ndio maana haufanikiwi, na ndio maana ni magonjwa, na ndio maana ni huzuni. Kila unachokigusa hakifanikiwi, ni kwamba ulishachukuliwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa watu bado hamjanielewa. Anayechukuliwa ni nani? Sasa nimekueleza. Sasa anayechukuliwa ni nani? Anayechukuliwa, muulize jirani yako, hivi anayechukuliwa ni nani? Muulize.
Hivi anayechukuliwa ni nani?
Muulize anayechukuliwa ni nani, hujamuuliza bado.
Hivi anayechukuliwa ni nani?
Wewe ulipo hapo, wewe ni ganda. Wewe sometimes haujui, lakini wewe ni ganda. Wewe umevaa tu, ni kama karanga. Ukichukua karanga, karanga ina ganda la nje, lakini ukifungua unakuta ile karanga halisi. Ile karanga halisi ndio yule mtu wa ndani. Wachawi wameadvance. Mchawi anachukua mtu wa ndani, kwa sababu mchawi anakuwa yuko rohoni na yule mtu wa ndani anakuwa yuko rohoni. Kwa hiyo mchawi anachokifanya, anaenda kumchukua yule wa ndani. Anaweza kuchukuliwa mtu mzima mzima, anaweza akachukuliwa kiungo, anaweza akachukuliwa chochote. Mchawi anamchukua mtu, na ndio maana familia hazina amani, na ndio maana baba na mama wanagombana, na ndio maana baba na mama hawaelewani, na ndio maana yule mtoto wako hamuelewani, ni kwa sababu hayupo. Mwambie jirani yako hayupo. Mwambie hayupo. Alishasepa. Alishasepa shimoni. Majeshi, majeshi.